Isiolo na Marsabit. Kwa hivyo kabla ufike Nairobi, ukiwa na jambo lolote, malizia hapa Isiolo na kikiumana, basi unaweza kuja mpaka Nairobi, lakini ninajua hakuna kitu itapita Leng'uro hapa na ipite Isiolo na ifike Nairobi, itamalizikia tu hapa. Kwa hivyo mimi nataka kusema jina langu vile ishatangazwa, ni Daktari Clement Ng'oriareng. Mimi ni Deputy Chief Conservator in charge of dry land or forestry in the drylands, as well as forestry in farms, private farms and community land. So this is forestry outside the public gazetted forests. So hiyo ndio section ambaye mimi ninasimamia kama Deputy Chief Conservator, na nimekuja hapa kwa niaba ya Chief Conservator wetu wa forest, Bwana Alex Lemarkoko, ambaye angefika hapa yeye mwenyewe akuje ajaribu kuongea lugha ya hapa ndio mambo iingie kwa masikio, lakini kwa sababu ya kazi ako mbali kidogo, so hangeweza kufika, lakini alituma salamu. Mlipokea hizo salamu? Baada yake kuna mwenye pia angeweza kuchukua nafasi yake kuja, lakini pia akashikwa na kazi, yule senior deputy ambaye ni next kwake, madam wetu anaitwa Charity Munyasia, angeweza kukuja lakini pia akashikika kwa sababu Chief Conservator hakukuwa karibu. Sasa ilibidi na yeye abaki anyoroshe maneno mengine kule nyumbani. Mimi ndio mpira iliangukia kwangu nikuje kwenyu. Ndio sababu niko hapa na nilifurahi kuja hapa kwa sababu this is the area where I belong. Si mumesikia niko Deputy Chief Conservator in charge of forestry in the drylands and of course private and community land. So this is my docket, na nikasema ni sawa sawa nitakuja. So nimekuja jana jioni na tuko pamoja na nyinyi. So tumekuwa pamoja na nyinyi tangu saa zile zote. So nataka kusema ya kwamba sisi kama Kenya Forest Service tumefurahi kuungana nanyi wana NAPO pamoja na all other partners wenye mumeungana pamoja kuhakikisha ya kwamba sherehe hii ya leo imeweza kufikia mahali ambapo imefika. Najua bado tutaenda ku witness mpira hapa finals, na tunashukuru teams ambazo wako ready kwa ajili ya mpira yao. Hii ni wakati mzuri kwa sababu jua itakuwa imeteremka kidogo. Lakini lengo lake nyuma ya mpira hii sio tu mpira peke yake, lakini kueneza mambo ya uhifadhi katika Kenya yetu hii. So nataka mujipigie makofi kabisa. Hiyo ni kazi mzuri sana kwa sababu imewekwa kwa ajili ya kuhimiza mambo ya mazingira, na nataka kusema tu hivi kwa ufupi ya kwamba kama nchi, serikali ya rais wetu William Samoei Ruto anatilia mkazo mambo ya uhifadhi wa mazingira, na kwa sababu hiyo hata alianza immediately na kutuunga mkono kama shirika la msitu kuajiri rangers, na tukaajiriwa rangers 2700. Haijawahi kufanyika siku ingine. So hiyo ni kutuonyesha ya kwamba ako mstari ya mbele. Na sio hiyo peke yake, akasema na maafisa pia waajiriwe. So anybody who did forestry tunawasakanya kila mahali ili tuweze kuwaajiri. So we were able to be given about 600 officers kuajiri. Hii nataka tushukuru tu serikali yetu kwa makofi tu kidogo tu kwa sababu ya hiyo. Now on top of that, he has also set apart, or he has put forth a special presidential forestry program ambaye inaitwa 15 Billion Tree Growing Campaign. This is a campaign for growing 15 billion tree seedlings in the next 10 years so that we are able to move our tree cover from 0.13% to 30% by 2032. That means we need to have restored 10.6 million hectares. Ndegana tuwe tumerehabilitate 10.6 million hectares by those 10 years. Na hizi hectares ni nyingi sana. And in that strategy kuna njia 11 ya kuweza kuachieve that 15 billion. Njia ngapi? 11. Na njia ya kwanza ambayo inachukua 5.2 million hectares, that is almost 50%, is rehabilitation of degraded areas in the ASALs. Rehabilitation of degraded areas in the ASALs, ambaye sisi tuko ndani. Then number two, which takes 3 million hectares, ni tree planting for agroforestry and trees on farms. So dryland and trees on farms, yote iko chini ya nani? Dryland and private forest. So kwangu mzigo iko mingi kwangu wananchi, mingi kabisa, in the drylands and on farms. And of course now many other mpaka 11. Kuna rehabilitation, kuna commercial plantations 750,000 hectares. Alafu iteremuke ikuje mambo ya restoration of the water towers, Kenya Water Towers wako hapo ndani, ikuje restoration of our gazetted forest, natural forest, ikuje mpaka urban planting. Mingi sana, is a lot. And therefore Kenya Forest Service was given that mandate to lead the country in ensuring that we achieve these 15 billion trees.